Tukio la leo linadhihirisha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuwaletea maendeleo wananchi wake kupitia kwenye sekta ya uchukuzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga miradi mipya, upanuzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta ya uchukuzi ikiwemo miradi ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Aidha, kusainiwa mkataba huu wa ukamilishaji wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Na leo hii tunashuhudia kusainiwa kwa mkataba wa ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja hichi cha ndege cha Mwanza. Mradi huu utatekelezwa na mkandarasi mzawa kwa gharama ya shilingi bilioni 29. Kupitia mradi huu ni dhahiri kuwa wananchi wa maeneo ya jirani na mradi watapata fursa za ajira na biashara. Vile vile tutaendelea kuboresha uwanja huu ili uweze kusafirisha bidhaa za samaki. Kwa ujumla, takriban shilingi zaidi ya trilioni 1.1 zimetumika katika miradi mbalimbali ya viwanja vya ndege. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mama Samia? Napenda kuhakikishia kuwa sina shaka na uwezo wa TAA katika kutekeleza miradi ya viwanja vya ndege. TAA ina uwezo mkubwa na tunaamini itafanya kazi hii kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo mkubwa. Tuhakikishe kwamba kiwanja cha ndege cha Mwanza itapofika mwezi Disemba kinakuwa kiwanja cha kimataifa na kinaweza kuitwa Mwanza International Airport. La pili, ninaelekeza kwa TAA kubuni mikakati ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kibiashara. Wakati unafika sasa tuache mazoea na tuendeshe viwanja vya ndege hivi kibiashara zaidi.
Kubwa hili la leo ambalo Mheshimiwa Rais alipendekeza kwamba hafla ya kusaini mkataba wa ujenzi wa Mwanza International Airport, jengo la abiria, ufanyikie Mwanza. Mimi nakushukuru sana. Leo watu wataona watu wakisaini ujenzi wa jengo la abiria la kisasa lenye hadhi ya International Airport, International Standard. Jengo linaloenda kujengwa lenye hadhi ya kimataifa. Na Mheshimiwa Rais wakati ananamishia hapa alinipa maelekezo maalum, nenda kasimamie swala la airport ya Mwanza, lakini hakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika. Kwa hiyo ndio maana safari yangu ya kwanza ni kusema kuanzia leo nakabidhi jengo hili mamlaka ya viwanja vya ndege, na fedha zote zilizobaki zote zihamishiwe kule, na sisi tunawachia wao wajenge. Na nakushukuru Mheshimiwa Waziri, ulipokea haraka na umefanya maamuzi, na leo tuko hapa tukishuhudia kwamba tunaenda kuibadili Mwanza. Lakini yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa. Hakuna haja ya mtu kwenda ukapande ndege ya kwenda Kenya uende Dar es Salaam, kwamba utokee hapa uende Rwanda, utokee hapa uende Kongo, utokee hapa uende Burundi, utoke hapa uende Kenya, uende Uganda. Namshukuru Mheshimiwa Rais, aliagiza kwamba kuanzia sasa mfanye marekebisho ya jengo la mizigo ili viwanda vya samaki viweze kusafirishia minofu kutokea hapa badala sasa ambapo wanasafirisha kupitia Kenya. Agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa kupitia wizara yako ili minofu yote ya samaki isafirishiwe kutokea Mwanza badala ya nchi jirani. Uwanja wa ndege huu ukiwa katika hadhi ya kimataifa, tutakuza utalii. Badala ya mtu ashuke Kilimanjaro aende mpaka Serengeti, sisi tunamwambia ukishuka tu hapa ndani ya saa moja unaanza kuona wanyama. Hapa ni shortcut. Kwa hiyo tutakuza utalii. Sisi Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mkandarasi afanye kazi kama ambavyo mmepanga.
Mheshimiwa Waziri, kiwanja hichi kinafanya kazi masaa 24 na kiwanja hichi kinachangia sana kwenye pato sio tu la mkoa wa Mwanza lakini la taifa katika kusafirisha abiria na bidhaa, yaani bidhaa za kilimo, madini, utalii. Serikali kama nilivyosema imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali ya miundombinu ya kiwanja hichi na hasa maboresho makubwa. Nitatoa mfano mwaka 2012, kwanza ilikuwa ni upanuzi wa ukarabati wa barabara ya kuruka na kutua ndege, lakini pili ulifanyika ujenzi wa maegesho ya ndege za abiria na mizigo. Tatu, ujenzi wa jengo la mizigo ambalo tupo hapa sasa hivi, lakini pia ujenzi wa jengo la mnara wa kuongozea ndege ambalo linaongozwa na wenzetu wa TCAA na ufungaji wa mifumo yake. Serikali ya Dr. Samia imetenga kiasi cha shilingi bilioni 29 za Kitanzania kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo hili la abiria. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa Taifa Mining Civil Limited na unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 10 kuanzia leo. Tayari mkandarasi kama mlivyoshuhudia hivi punde yupo katika eneo la mradi na ameanza maandalizi ya kuleta mitambo na wataalamu, na tunatarajia ndani ya muda wa miezi 10 jengo hili litaanza kutumika.